Waathiriwa mafuriko yaliyotokea katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, wanalalamikia kiwango cha fedha wanazopewa mbali na amri ya serikali ya kuwataka waondoke kwenye kambi za wakimbizi. Serikali imetoa agizo kwa wale waliopoteza nyumba zao kuondoka katika chini ya muda wa wiki 2 na kuahidi kuwalipia kodi ya nyumba kwa miezi 3. Haya yanajiri huku wakazi wa kijiji kimoja eneo la Gituamba, kaunti ya Kiambu, wakilazimika kuhama kufuatia mafuriko katika eneo hilo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Katika kituo hiki cha maombi cha PBB kilichoko Mai Mahiu, zaidi ya familia 40 zilizoathirika na mafuriko zimekita kambi. Ila sasa watu hawa wana wasiwasi kuwa masaibu yao yataendelea baada ya serikali kutoa agizo waondoke hapa.
Tukaambiwa tumepatiwa 2 weeks. Kila mtu ajipange, aende atafute nyumba, aoneshane, ndio aende alipiwe 3 months na upewe chakula na upewe 5000, alafu sasa tuondoke. Je, swali ni moja, tunajiuliza aje, tunaenda kiaje, tunaenda wapi?
Wale watu wako hapa, hamna mtu aliweza kuokoa kitu ndani ya nyumba yake, mpaka pesa taslimu zilienda, ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda, mbuzi zimeenda, hakuna.
Familia 13 ambazo nyumba zao zilifurika lakini hazikubebwa na maji zimeagizwa kurejea kwao mara moja.
Hapo huwezi rudi juu hata saa hii hata ukienda ukae tu kwa hiyo nyumba, hata kunyesha mchana unatoroka, kunyesha usiku unatoroka, utakaaje kutoroka toroka?
Haya yakijiri Naivasha, katika kijiji cha Gituamba, kaunti ya Kiambu, wakazi wamelazimika kuishi katika mazingira haya licha ya mafuriko. Kulingana nao, mafuriko na maji yanayotoka chini yameharibu maisha yao hapa, makao ya watu na maduka yakiwa katika hali mbaya.
Tumefungiwa, watu hawezi toka, wengine hata kwao hataona kwao hivi karibuni, wanapitia kwingine, ng'ambo zingine.
Sasa hii ni ya kuku, hiyo sasa ndio imezikwa. Sasa ile ni ya stima. Mimi nilikuwa nakaa huku na hapo ni hiyo ni sugura. Mimi nilihamia huko kwa ile nyumba. Huku ni kazi, huku ndio nafanyaga kazi. Sasa kila kitu mimi nimeipeleka kule.
Na huko Kiharu, kaunti ya Murang'a, familia moja imeachwa bila makao baada ya maporomoko kushuhudiwa Jumapili usiku. Familia 60 zimetakiwa kuondoka katika maeneo ambayo yako katika hatari ya maporomoko.
Hatuna pahali tunalala kwa neighbor, nyumba imebomoka yote.
Ukiangalia kaunti nzima, unajua mvua inapoendelea kupungua haimaanishi tutakosa ama mporomoko utaacha kufanyika. Kwa wakati huu mchanga imeshika, iko na uzito zaidi, so mvua kidogo ile inaweza kuporomosha.
Haya yanajiri wakati ambapo taifa linatarajiwa kuendelea kushuhudia mvua hadi mwezi Juni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.